سالكا سبل المعالي مخلصا، ترجو من الرحمن رفعة منزلي. شمر وكن للعلم دوما طالبا، لا تيأسن ففيه عذب المنهل. يا أمتي عهدا بأن أتعلما، فعلو شأنك بغيتي ومؤملي، بالعلم نبني يا أخي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi 'allama bil qalam, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa sahbihi yanabi'il ulumi wal hikam. Amma ba'du. Allahumma ya muallima Ibrahim 'allimna, wa ya mufahhima Sulaimana fahhimna, wa ya musabbira Ayyuba sabbirna, wa ya mu'tiya Luqmana al-hikma atina al-hikmata wa fasla al-khitab. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana, wa 'allimna ma yanfa'una, innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mfungua taalim. Someni za jana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Faslun, hiki ni kigawanyo, fil istifadati, katika kutaka faida. Fil istifadati, katika kutaka faida. Wayambaghi, inayatakikana, litalib, wayambaghi, inayatakikana, an yakuna, awe talibul ilmi, mwenye kuzengia ilmu, mustafidan, ni mwenye kutaka faida, fi kulli waqtin, katika kila wakati, hatta yahsula lahu, Mpaka ipatikaniwe kwake yeye alfadhlu, ubora. Wa tariqu listifadati, na njia ya kutaka faida, njia ya kupata faida, an yakuna, ni iwe, maahu, pamoja na yeye, fi kulli waqtin, katika kila wakati, mahbaratun, kichupa cha wino, hata yaktuba, mpaka aandike, ma yasmau, anayosikia, min alfawaidi, kutokana na faida. Faqad qila, hakika kumesemwa, man hafidha, yoyote mwenye kuhifadhi, farra, hukimbia, wa man kataba shay'an, na yoyote mwenye kuandika kitu, karra, hutulia. Waqila, na kumesemwa, alilmu, ilmu, mani ile ambayo yukhadhu, yachukuliwa, min afwahi rijali, kutoka kwenye midomo ya wanaume, liannahum, kwa sababu wao, yahfadhuna, wanahifadhi, ahsana ma yasmauna, zuri zaidi ya kile wanachokisikia, wayakuluna, na wanasema, ahsana ma yahfadhuna, uzuri zaidi wa kile wanachokihifadhi. Wasami'tu sheikha, na nimemsikia shekhe al-imama imam al-adiba adib al-ustadha Zain al-Islami, pambo la Uislamu, almarufa, anayejulikaniwa bil-adib al-Mukhtar, kwa al-adib al-Mukhtar, yaqulu, wasema, qala Hilal ibn Yasar, amesema Hilal ibn Yasar, raaitu an-nabiyya, nimemuona mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallama, rehma za Mwenyezi Mungu zimwendee na amani, yaqulu, yuwasema, li ashabihi, kuambia masahaba zake, shay'an, kitu, min alilmi, kutokamana na ilmu, walhikmati, na hikma. Faqultu, nikasema, ya Rasulallahi, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Faqultu, nikasema, ya Rasulallahi, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, aid li, nirejeshe mimi, ma qulta lahum, ulichoambia. Faqala li, akanambia, hal maaka, je, pamoja na wewe, mahbaratun, kuna kichupa cha wino? Faqultu, nikasema, ma ma'i, hakuna pamoja na mimi, mahbaratun, kichupa cha wino. Faqala, akasema Mtume, ya Hilalu, ewe Hilal, la tufariqil mahbarata, usifarikiane na kichupa cha wino. Fa innal khaira, hakika khairi, fiha, iko ndani yake, wa fi ahliha, na katika watu wake, ila yaumi alqiyamati, mpaka siku ya Kiyama. Wawassa, na amehusia, as-sadru ash-shahidu shahid, Husamuddini, upanga wa dini, ibnahu, mtoto wake, Shamsaddini, Shamsaddin, an yahfadha, ahifadhi, kulla yaumin, kila siku, shay'an yasiran, kitu kichache, min alilmi, kutokamana na ilmu, walhikmati, na hikma. Fa innahu, hakika kitu hicho, an qaribin, kwa muda wa karibu, yakunu kathiran, kitakuwa kingi. Washtara, na amenunua, Isam ibn Yusufa, Isam ibn Yusuf, kalaman, alinunua kalamu, bidinarin, kwa dinari, liyaktuba ma, ili aandike kile ambacho sami'ahu, amekisikia, fil hali, papo hapo. Falumru, kwani umri, qasirun, ni mfupi, walilmu, na ilmu, kathirun, ni nyingi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo, fil istifadati, katika kutaka faida. Wayambaghi, inatakikana, an yakuna, awe, talibul ilmi, mwenye kuzengia ilmu, mustafidan, ni mwenye kutaka faida, fi kulli waqtin, katika kila wakati, hatta yahsula lahu, mpaka upatikaniwe kwake yeye, alfadlu, ubora. Wa tariqu listifadati, na njia ya kupata faida, an yakuna ma'ahu, iwe pamoja na yeye, fi kulli waqtin, katika kila wakati, mahbaratun, kichupa cha wino, hatta yaktuba, mpaka aandike, ma yasma'u, anachosikia, min alfawaidi, kutokana na faida.
Faqad qila, hakika kumesemwa, man hafidha, yeyote mwenye kuhifadhi, farra, hukimbia. Wa man kataba shay'an, na yeyote mwenye kuandika kitu, qarra, na yeyote atakayeandika kitu, qarra, huthubutu. Waqila, na kumesemwa, alilmu, ilmu, ma ni ile ambayo yukhadhu, yachukuliwa, min afwahi rijali, kutoka katika midomo ya watu. Liannahum, kwa sababu wao, yahfadhuna, wanahifadhi, ahsana ma, mzuri zaidi ya kile ambacho, yasmauna, wanakisikia. Wayaquluna, na wanasema, ahsana ma, mzuri zaidi ya kile ambacho, yahfadhuna, wanakihifadhi. Wasami'tu sheikha, na nimemsikia shekhe al-imama al-imam al-adib al-ustadha Zain al-Islami, pambo la Uislamu, al-maarufa, anayejulikaniwa bil-adib al-Mukhtar, kwa al-adib al-Mukhtar, yaqulu, wasema, qala Hilal ibn Yasar, amesema Hilal ibn Yasar, raaitu an-nabiyya, nilimuona mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, yaqulu, yuwasema, li ashabihi, kuambia masahaba zake, shay'an, kitu, min alilmi, kutokamana na ilmu, walhikmati, na hikma. Faqultu, nikasema, ya Rasul Allah, aid li, nirejelee mimi, ma qulta lahum, ulichoambia. Faqala li, mtume akanambia, hal ma'aka mahbaratun, je, unacho kichupa cha wino? Faqultu, nikasema, ma ma'i mahbaratun, hakuna pamoja na mimi kichupa cha wino. Faqala, mtume akasema, ya Hilalu, ewe Hilal, la tufariqi lmahbarata, usiepukane na kichupa cha wino. Fa innal khaira, hakika kheri zote, fiha, ziko ndani ya kichupa cha wino, wa fi ahliha, na katika watu wake, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Wawasana, amehusia, as-sadru ash-shahidu Husamuddini ibnahu, mtoto wake Shamsuddini, jua la dini, an yahfadha, ahifadhi, kulla yaumin, kila siku, shay'an, kitu, yasiran, kichache, min alilmi, kutokamana na ilmu, walhikmati, na hikma. Fa innahu, hakika hicho kitu, an qaribin, kwa muda wa karibu, yakunu kathiran, kitakuwa ni kingi. Washtara, na alinunua Isam ibn Yusufa, Isam ibn Yusuf, qalaman, alinunua kalamu, bidinarin, kwa dinar, liyaktuba ma, ili aandike kile ambacho sami'ahu, amekisikia, filhali, hapo hapo. Falumru, kwani umri, qasirun, ni mfupi, walilmu, na ilmu, kathirun, ni nyingi. Someni hizo.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi ni kigawanyo, fil istifadati, katika kupata faida. Wayanbaghi, inatakikaniwa, an yakuna, awe, talibul ilmi, mwenye kuzengea elimu, mustafidan, mwenye kupata faida, fi kulli waqtin, katika kila wakati, hatta yahsula lahu, mpaka yeye alfadlu, ubora. Wa tariqu istifadati, na njia ya kupata faida, an yakuna ma'ahu, awe naye, fi kulli waqtin, katika kila wakati, mahbaratun, kichupa cha wino, hata yaktuba, mpaka aandike, ma yasmau, anachosikia, min alfawaidi, kutoka faida. Faqad qila, man hafidha,
Faqad
wa man kataba,
Fada.
Darsa ya leo ni masala ya al-istifada. Istifada ni kutaka faida. Istifada ni kutaka nini? Faida.
Kuna al-istifada na kuna al-ifada. Al-ifada ni wewe kuwafidisha watu. Istifada ni wewe kutaka faida. Ile alifu sini na te, isti, alifu sini na te yafidisha talab katika sarfa. Yafidisha nini? Talab, kutaka kitu. Istifada kutaka thawabu. Istighfar kutaka msamaha. Istiqadh kutaka kuamka. Sawa? Ni mafasiri al-istiqadh kuamka. Al-istiqadh ni kutaka kuamka, kwa sababu ile alifu na sin na te ni wizani wa nini? Wa talab, kwamba wataka kitu. Kwa mlango wa leo ni fil istifada, katika kutaka nini? Faida. Mwanafunzi mzuri na mwanafunzi anayepata mafanikio na mwanafunzi ambaye nyota yake huja ikang'ara baadaye ni yule ambaye wakati akisoma alikuwa akitafuta faida kwa watu mbalimbali. Tufahamiana, akitafuta faida kwa watu mbalimbali, akisikia mtu fulani ana faida akenda akichukua faida kama ile, fulani ana faida akenda akichukua faida kama ile. Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu, na hili jambo nafikiri nilikulizungumza huko nyuma katika hii taalimu tukizungumza masala ya himma. Ibn Mtumi akifa, Ibn Abbas alikuwa ana miaka 13. Ibn Abbas, na Mtume alayhi salam alimwombea dua, Allahumma allimhu ta'wila, Allahumma fundishe tafsiri ya Qur'ani. Miaka 13 ni mtoto mdogo sana, na Mtume akatuosha fanya nini? Ashafariki. Katika ule ule umri wa udogo, Ibn Abbas akaingiwa na fikra. Kuna kijana mmoja rafiki yake akamwambia, wawaona hawa wazee walioko maswahaba, kina Bakar wako, kina Umar, kina Ali, kina nani, Talha nani, waona hawa maswahaba walioko hawa? Akamwambia nawaona. Akamwambia kama Mtume alivyokufa na hawa watakuja kufa hawa. Wakija wakifa, sisi wakati wote kwa tumekuwa wazee, ni lazima ilmu yao kuwe na watu watakaokuwa nayo. Kwa hivyo mimi nakuomba tuzunguke zunguke kila mmoja kwao tuichukue ilmu yake, ili ikitokea mmoja wao amekwenda lakini ilmu yake tushaichukua. Nafahamika? Yule kijana mmoja, yule mwenzake akamwambia, la, wewe endelea bana. Sawa, yeye akadharau. Ibn Abbas ukisoma katika vitabu hadithi yake, akaanza kuwafuatilia maswahaba mmoja baada ya mwingine. Ibn Abbas alikuwa akirauka. Kwa mfano, ashajua kwamba wewe una hadithi za Mtume kadhaa, una ilmu ulipata kwa Mtume, na yuwajua kwamba wewe ni mtu wa amka kwa mfano saa 3 baada ya salati alfajr warudi mpaka saa 3. Alikuwa akija alfajiri baada ya kuswali, akija mlangoni akiketi, hagongi, huketi pale mlangoni tu mpaka wewe uamke, uoshe uso wako, kama mambo kupiga mswaki, unywe chai. Ukitoka, mbona uko hapa? Nimekuja kwa sababu nimeambiwa kuna ilmu ulipata kwa Mtume, ilmu fulani nataka unifundishe. Mpaka baadhi ya masahaba walikuwa akimlaumu, usingelingojea msikitini, wewe ni mtu ambaye kwamba una nasaba na Mtume. Ibn Abbas akiwaambia, la, ilmu lazima mtu aifuate, ilmu haikungojei wewe ikufuate, ni wewe.
Ibn Abbas akasoma, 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 akatembea kwa masahaba. Hakuna mwanadamu anaishi milele, si ndio hivyo? Kila mtu kuna siku yake ikifika. Masahaba wakawa wapuputika, waenda wafa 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 wafa. Kukafika wakati ilmu ya masahaba yote ikawa anayo nani? Abdullah ibn Abbas. Yule mwenzake ambaye alikataa kusoma, yeye akawa ni mfanyabiashara. Sasa ikawa akizungumza na wenzake, na Ibn Abbas wakati huo amekuwa mtukufu, amekuwa yuheshimika, hakuna lifanyikalo Madina bila ya nani? Ibn Abbas ndiye mwanachuoni mtegemewa. Sasa yule mwenzake ambakia tu huambia watu tulisoma pamoja, tena aliniambia tusome sote, na lau mimi pia ningelifuata mawazo yake, mimi pia ningelikuwa saizi kama yeye. Tufahamiana. Kwa hivyo mwanafunzi mzuri ambaye nyota yake hung'ara, nimesema ni yule ambaye ana tabia ya istifada, kutaka faida. Kutaka faida si lazima iwe faida zile unazitafuta kwa mwalimu. Hata yule mwanafunzi mwenzako unayemuona kuwa amekushinda, tafuta faida kutoka kwake. Kuwa na tabia istifada. Mimi namwangalia huyu, namuona huyu amenishinda huyu katika kitu fulani, basi jaribu mara kwa mara utafuta faida kutoka kwake. Tumefahamiana mashehe? Njia nzuri ya kupata faida ni ipi? Njia nzuri ya kupata faida kwa zamani ilikuwa ni uwe na kichupa cha wino. Zamani ilikuwa kalamu zao ni zile ambazo kwamba ni kijiti, halafu mtu atembea na kichupa cha wino. Sasa ukitaka kuandika kile kijiti wakitia kwenye kile kichupa cha wino, alafu ukitoa waandika, watia tena waandika. Ndivyo uandikaji wa zamani. Kwa lugha ya leo, tembea na kalamu. Tembea na nini? Kalamu. Na ukitembea na kalamu, si lazima uwe na kitabu cha kuandikia. Basi tembea na kalamu na kijitabu. Ukisikia faida mtu ameizungumza, andika. Kwa sababu ma hufidha farra wa ma kutiba qarra, au man hafidha shay'an farra wa man kataba shay'an qarra. Ukihifadhi huja wakati mwingine vitu vikakupotea ukihifadhi, kwa sababu akili na mambo mengi. Huwezi ukanambia unavyovihifadhi leo vitabakia vile vile vilivyo mpaka la. Ukihifadhi kuna vitu fulani hushoropoka baadaye, vingine hubakia, vingine havikumbuka kwa mbali. Tufahamiana. Lakini ukikiandika kitu ndio kimebakia vile. Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh wetu Al-Imam Rahil, kwa sababu alilazimisha wale wanafunzi hasa ukifika fasulu sabi na sadis, alilazimisha kila mmoja awe na kijitabu kidogo amekiita mudhakira. Mimi mudhakira yangu mpaka leo ninayo, katika katika tu, lakini mpaka leo una kitabu kidogo umekiita nini? Mudhakira. Kiswahili ni kikumbushi. Kikumbushi ni kitu cha kukumbusha. Kazi ya hichi kitabu nini? Umekwenda maulidini, umekwenda kwenye hafla, umekwenda kwenye darsa, umesikia kitu ambacho kimekufurahisha, wakifanya nini? Wakiandika, ili kitu kile baadaye ukikiona utakikumbuka. Tufahamiana, chaitwa nini? Mudhakira yangu mimi nakumbuka mpaka leo. Hapa kwenye ukurasa wa kwanza nimeandika haya maneno: ma kutiba qarra wa ma hufidha farra. Mpaka sasa kwenye ile mukaddima wake nimeandika haya maneno. Kwa hivyo ni muhimu kila mmoja awe na mudhakira. Hatusemi kwamba ni lazima. Ikiwa mwaona kwamba kuna faida yazungumzwa, basi kuwa na mudhakira. Ikiwa waona ubongo wako mashallah, wewe ukishika ni kama sumaku pap pap akitoki, Mwenyezi Mungu akubarikie. Hiyo ni jaala umpata wewe, sisi wengine hatukuipata. Lakini ukiwa wewe ni mtu ukisikia kitu wakiandika, kile kitu utakikumbuka. Kwa hivyo kitu muhimu, kila mmoja awe ni mtu wa kutafuta nini? Faida mara kwa mara. Tumefahamiana. Umeketi wasoma Swalihina, lakini umesikia pale Kongowea kwa mfano Qadiriyatul Alawiya, kwa mfano umesikia kuna mwalimu Ni mzuri sana kwa usulul fiqh. Hapa waisoma usulul fiqh, lakini si dhambi ukienda kumwambia ustadhi, nimekuja nipangie muda na mimi kidogo nikisoma usulul fiqh kwako. Ndio nini hiyo? Istifada. Hiyo kupangia wakati ambao hauingilani na madrasa, waenda waisoma ile elimu. Umeketi umeulizia ulizia ukaambiwa kule mjini bana kuna mtu aitwa Ustadh Badru. Yule shekhe bana kwa faraidhi haingiliki. Faraidhi aijua kinyume nyume kwa mfano, si ndio? Wewe utamwambia ustadhi, nimekuja mimi nasoma Swalihina, niko mustawa fulani, basi naomba ustadhi unipangie muda ili nisome, unisomeshe faraidhi. Hiyo kupangia muda ambao si wa madrasa, hata kama ni kwa wiki mara moja, kwa wiki mara mbili, waenda wachukua faida kutoka kwake. Si kama inaeleweka hivi? Hii ndio nini? Ndio istifada, kutaka nini? Faida. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana anfa'na. رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما حلالا دائما واخلات قياما علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. تخشى المصطفى من إلى الحق دعانا، والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. يا حي يا قيوم يا رب موسى وهارون ويا رب إبراهيم ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم، ارزقنا العلم وألزمنا الفهم والعقل والحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.